Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu ndugu zangu nyote ni wazima wa afya, mnaendelea kunifuatilia Dr. Sebuse ambaye anaendelea kuwapa masomo na maarifa makubwa katika chaneli hii. Ikiwa haujasubscribe na kuomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata masomo mbalimbali, na pale ninapo upload video mpya itakuwa ni nafasi kwako wewe kuweza kujifunza mambo mengi. Leo nimewaletea maajabu ya nazi katika tiba. Leo nimewaletea maajabu ya nazi katika tiba. Nazi ina mambo mengi sana. Nazi ina mambo mengi sana. Nazi unaweza ukaitumia katika kupasua moyo wa mpenzi wako. Mpenzi wako unataka kupasua moyo wake kokote alipo, kwa kuwaze wewe na pasuke, awe ni mtu ambaye mwenye kukusikiliza, moyo wake upasuke kweli kweli, akose amani, akose furaha, akose kufanya chochote, muda wote akuwaze wewe na aje kwako haraka sana. Unaweza ukatumia nazi hii kwa ajili ya kupasua moyo wa mpenzi wako na moyo wake ukapasuka na akaja kwako haraka sana. Nazi unaweza ukaitumia katika kuvunja uadui. Kuna uadui umekuandama, uadui unakuandama. Uadui umekuwa unakuandama sana sana, umekosa amani kwa sababu ya uadui. Maadui wamekuzingira, inawezekana adui mmoja ama wengi. Unaweza ukatumia nazi katika kuwapiga maadui zako na ukawashinda maadui zako kwa kutumia nazi. Nazi hii ina mambo makubwa sana, mambo makubwa sana. Unaweza ukatumia nazi katika kufungua, unaweza kutumia nazi katika kufungua jambo lolote lile, iwe biashara yako imefungwa ama wewe mwenyewe umefungwa mwili wako, unaweza ukaitumia nazi. Au mtu yeyote ambaye yuko mbali unataka kumfungua kwa kutumia nazi, unaweza ukatumia nazi na ukamfungua mtu huyo akafunguka haraka sana na ukapata majibu ya papo kwa papo. Nazi ina mambo mengi sana. Nazi hii unaweza ukatumia katika kuvunja kikundi cha watu. Umekuwa wewe unadaiwa sana, unadaiwa, imesikia tu unadaiwa, unataka kuvunja kikundi cha watu, basi unaweza ukatumia nazi hii ukavunja na kikundi hicho kavunjika. Nazi ina mambo makubwa sana. Unaweza ukatumia nazi katika kufarakanisha. Unaweza ukatumia nazi katika kufarakanisha. Kuna mtu amekuchukulia mpenzi wako, unataka kuwafarakanisha, basi unaweza ukatumia nazi ukafarakanisha. Kwa kweli nazi na mambo mengi sana. Nazi na mambo mengi sana. Unaweza ukatumia nazi hii katika kuvunja kelele, kuzima kelele. Kesi yoyote inakusumbua, basi unataka kuizima kesi hiyo, unaweza ukatumia nazi na ukaizima kesi hiyo. Hapa mimi katika nazi nimeandika shikeri. Unatakiwa ujue shikeri, unatakiwa ujue shikeri ama unatakiwa ujue Qur'ani. Kuna njia nyingi za kutumia nazi. Unaweza kutumia shikeri ama unaweza kutumia zile aya katika Qur'ani ambazo zinatumika katika majambo mbalimbali. Lazima ujue vitu kama hivi. Shikeri nitafundisha inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu ataponijalia. Nitaweza kuwafundisha shikeri na namna ya kupiga, namna ya kujua tatizo la mtu kwa kutumia shikeri. Basi nitafundisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakaponijalia katika darasa zinazofuata. Naomba usubscribe, like na comment ili kuendelea kujifunza mambo mengi sana. Lazima ujue shikeri. Mlango wa kwanza nafsi, mlango wa pili ni dahlal mali, mlango wa tatu kharija ndugu, mlango wa nne jama, mlango wa tano kausaji, mlango wa sita sinkafu zohari, mlango wa saba ni inkis, mlango wa nane mirihi, wa tisa ni kamari bayazi, 10 ni shamsi, 11 ni zuhura, 12 ni atibatul adui, 13 ni kamar tariki, mlango wa 14 ni mustara, mlango wa 15 ni jitimai utaridi, na mlango wa mwisho ni nakil ahadi. Kwa hiyo lazima ujue milango yote ya shikeri ili uweze kufaidika na kuweza kuzima jambo lote kwa kutumia nazi. Utaweza kufahamu njia mbalimbali za kutumia, lakini mimi nimetumia shikeri hapa, nimetumia shikeri na katika shikeri nimeandika hapa kuna huu mlango. Huu mlango unaonekana hapa. Hii ni 2 2 2 2 2 1 2 2 2 1. Huu ni mlango wa saba katika shikeri. Hii inaitwa Inkis Zohar. Hiki ni kifungo cha kuzikwa Inkis Zohari. Inkis Zohari ni udongo. Hiki ni kifungo cha kuzikwa. Kwa hiyo nimeandika hicho, lakini ukiangalia mwanzoni kabisa hapa nimeandika 1 2 2 1. Huu ni mlango wa sita ambao ni Sinkafu Zohari. Hiki pia ni kifungo hiki. Ni zohari, hiki ni kifungo Sinkafu Zohari ni kifungo hichi. Kwa hiyo unaweza ukatumia nazi katika kufungua, unaweza kutumia nazi katika kufungua. Kwa hiyo nazi na mambo makubwa sana. Kwa hiyo ikiwa mtu amefungwa, basi utaandika shikeli hizi ambazo nimeziandika mimi, Sinkafu Zohari nimeandika na Inkis. Lakini kama kuna uadui ndani yake, basi utaandika shikeli ya uadui na utaandika kwa idadi ya shikeli zote, na maana utaandika mara 16, alafu utakwenda kuvunja. Unaweza ukaandika nazi tatu, moja unaweza moja ukavunja pale wakati unafanya kisomo chako.
Na katika kisomo hakikisha unasoma zile sura za kupiga. Utasoma Tabatiada, utasoma Alamtala, utasoma na zile sura zote zingine ambazo unaweza ukatumia katika kupiga radi. Sura Turadi unaweza ukatumia kupiga. Kwa hiyo na sura zingine zote za kupiga, kisha unaisomea vizuri, alafu unakwenda kupiga. Moja utapiga wakati unasoma, nyingine utapiga njia panda, nyingine utaenda kupiga katika mbuyu, na majibu utegemea yatoke hapo hapo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kupiga nazi katika masaa yanayotakiwa, majibu unayapata papo kwa papo. Kwa hiyo nazi ina mambo mengi sana. Ndugu zangu, naombeni msubscribe katika chaneli yangu ili muendelee kujifunza mambo mengi. Ikiwa una swali, una shida, kuna sehemu ambako hujaelewa namna ya kutumia nazi na hizi shikeri, basi niulize. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakufahamisha namna ya kutumia kokote ulipo na utatumia katika kufungua. Nazi hii inamfungua mtu kokote alipo. Mtu yuko Marekani, mtu yuko Kenya, yuko Uganda, yuko Rwanda, yuko Kongo, unaweza ukatumia nazi ukapiga na ukamfungua kokote alipo. Nazi ni balaa, nazi inapiga mpaka maadui, inaangamiza maadui kwa kupiga tu nazi. Ukapiga nazi ukaangamiza kikundi cha watu kikaangamia kwa kutumia nazi. Nazi na mambo makubwa sana ndugu zangu. Niishie tu kwa leo hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, katika darasa zijazo tutaangalia na nitafundisha somo la shikeli. Watu wengi wameniomba, basi nitafundisha somo la shikeli na watu waelewe kwamba namna ya kutumia shikeli. Shikeli na mambo makubwa sana. Shikeli unaweza ukatumia katika kutibu maradhi, unaweza ukatumia shikeli katika kuchezesha mpira na watu wakashinda. Unaweza ukatumia shikeli katika mambo mengi sana. Unaweza kutumia shikeli katika kila jambo unalolifanya. Shikeli imeundwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo tutafundishana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakapotujalia. Naombeni msubscribe kwa wingi katika chaneli yangu ili muendelee kupata masomo mbalimbali. Una shida basi nitafute kwa namba zangu za simu, WhatsApp napatikana kwa namba inaonekana hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.